Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu vimekuwa vikiwahusisha hawa watu ambao tukiangalia namba zao pia zimezidi kuwa kubwa kila siku na wanazidi pia kupata fan base ambayo sio ya kawaida. So hichi kitu bwana kinazidi kuwafanya pia wajikute kwamba wapo kwenye nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu, japokuwa kadri wanavyozidi kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu pia wanazidi kupata opportunity mbalimbali au nafasi mbalimbali kama vile kupata endorsement kwenye makampuni tofauti tofauti, kuwa maambasada na vitu kama hizo. So maokoto pia yanakuwa ni ya kutosha kila siku, kitu ambacho of course kinazidi kuwafanya pia waendelee kuprovide value ili ya kutengeneza content, kutaka kuposti mara kwa mara kwenye peji zao, iwe ni Instagram, Snapchat, iwe ni Twitter, iwe ni YouTube, iwe ni Audiomack, Deezer, Spotify, Amazon, huko kote bwana anakuwa anaweka ma content kuhakikisha kwamba anaendelea kuvuna idadi kubwa ya watu, na hii iendelee kuwapa faida kwa kiasi kikubwa sana. So leo kuna issue ambayo imeweza kuibuka na hii ikiweza kuwahusisha hawa macelebrity wawili ambao of course wamekuwa ni gumzo sana kutokea hapa 255 na kwenye industry bwana, wamezidi kujulikana kwa ukubwa wao ambao wako nao, lakini pia the way ambavyo wamekuwa wakifanya kazi ndivyo ambavyo wanazidi kuonekana kwamba wamezidi kuwa bora kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu engo ya music au kiwanda cha music kimezidi kutambua uwepo wao kwa ukubwa zaidi kutokana na kwamba wamekuwa wakitoa burudani ambayo ni A class na idadi kubwa ya watu wamezidi kufuatilia. That's why ukiingia kwenye mitandao ya kijamii especially kama YouTube kule platform ya YouTube, tunaona ngoma zao zinakuwa zina idadi kubwa ya watu, views wengi sana wanakuwa wanafuatilia nyimbo zao, lakini pia nje ya views kwa wanafuatilia nyimbo zao. Kitu hichi kinazidi kufanya pia wajikuta wanapata watu wapya kila siku, so hata opportunities za kuwa ma brand ambassador ya kupata pesa zinakuwa ni kubwa sana. So hii bwana ikiwahusu hawa watu wawili ambao of course wako kwenye uhusiano wa kimapenzi, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course wamekuwa wakionekana kwamba mara kadha wa kadha wamekuwa wakilink up na of course katika engo ya kimapenzi wamekuwa ni watu ambao wanashabiana kweli kweli kutokana na vitu ambavyo wanazidi kufanyiana, mahaba mazito ambayo tunaona wanakuwa wanapeana so many times, kitu ambacho of course kinazidi kudhihirisha dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz bwana ameshapunguza ule ujanja wake mwingi wa kuwa na wanawake wengi na vitu kama hizo, kwa sababu skendo hizo sijaweza kuzisikia kwa kipindi cha muda mrefu sana. Lakini hata kwa Zuchu vivyo hivyo hatujaweza kusikia skendo za kwamba yuko anatoka na mwanaume mwingine nje ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kinazidi kuonesha dhahiri shahiri kwamba mapenzi yao basi yameonekana yako serious sana, japokuwa idadi kubwa watu wameonekana haters wamekuwa ni wengi kutaka kupinga kwamba asiweze kufika katika level fulani, na wengi wamekuwa wakichukia kwamba Zuchu kuwepo na mahusiano na Diamond Platnumz, wakiamini kwamba hadeserve kuwa na Diamond Platnumz kutokana na sababu mbalimbali ambazo wako nazo. So hiyo yote bwana inazidi ku raise up ile doubts na vitu kama hivyo, kuweza kuona kwamba kwa nini issue iko hivi na vitu kama hizo, lakini kwa upande wao bwana wamezidi kuendelea kuoneshana mapenzi ambayo ni mazito sana. So kuna jambo ambalo Zuchu ameweza kulifanya na hili ndilo ambalo limeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuonesha dhahiri shahiri ni kwa jinsi gani ambavyo kweli wako kwenye deep in love, kwa sababu right now location ya Diamond Platnumz haisomi kwamba yuko hapa 255, yuko kipande cha Amsterdam, kwa sababu siku ya jana alikuwa na show yake ambayo ana perform pale, moja kati ya show kubwa sana ambazo zilikuwa zimelonchiwa kitambo sana kuweza kuziperform siku ya tarehe 31, ambapo of course alianza jana kwenye masuala ya sound check na vitu kama hivyo, lakini siku ya leo tarehe 31 show hiyo itaenda kupigwa pale kipande cha Amsterdam. Baada ya hapo ataenda Sunnem, hizo sehemu zote bwana atatoa burudani nzito za kuweza kuonesha kwamba ile plan yake pia kuweza kuwataka mziki katika soko la nje basi imezidi kukua kwa kiasi kikubwa sana. So hiyo yote imezidi kuonesha dhahiri shahiri ni kwa jinsi gani ambavyo wanazidi kupiga kazi, lakini katika engo ya mapenzi bwana wamezidi kuonekana pia wanazidi kuexcel kila siku, kwa sababu haijalishi umbali ambao upo, lakini mioyo yao ni kama vile iko pamoja kwa namna moja nyingine, kwa sababu wamekuwa wakionekana hata kabla ya Diamond Platnumz kuweza kutoka safari hii ya mwisho kwenda kipande cha Amsterdam, walionekana kwamba wako pamoja usiku, wanapiga story na vitu kama hivyo, wakiwa ni kama unavyojua situation ambazo zinakuwepogi wakikaa wapenzi katika maeneo yao. So kuna mambo mengi yaliweza kuhappen, na hii ilitokana na kwamba simu ambayo iliweza kupigwa studio kipindi cha Lavidavi pale, akasikika Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa wanazungumza mida kama saa 6 usiku. So hii inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo ni watu ambao walikuwepo karibu na ukaribu wao umezidi kuwa mkubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel.
Lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So all in all imekuwa ni moja kati ya issue ambayo of course imekuwa ni gumzo sana na inazidi kwenda viral sana kwa sababu hawa ni macelebrity wakubwa, so chochote ambacho wanakuwa wanakifanya au kinawahusisha wao obviously basi kinakuwa kinaenda viral sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu inahitaji kuweza kujua vitu vingi kuhusiana na wao, na obviously hivi vitu bwana vimekuwa vikifanya pia waendelee kuzungumzwa kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa kuna drama nyingi ambazo huwa anazifanya kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa active mdomoni kwa watu. Kumbuka kwamba nao ni masuperstar wakubwa, so ile kuwa celebrity mkubwa na especially kwamba ni mwanamuziki, so unataka kutengeneza attention so many times, ile attention ambayo of course itakuwa na impact nzuri zaidi katika kazi zako za kimusic, kwamba unapoachia kazi basi inakuwa inapokelewa kwa ukubwa sana na idadi kubwa ya watu, na wengi pia wanakuwa wanafurahishwa na kitu ambacho kinakuwa kinafanywa na wewe kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho of course kinakuwa kinaleta advantage na faida kubwa sana, kwa sababu kama utapromote vizuri na kutengeneza kiki kama hizo au drama za kuweza kuonekana kama Zuchu ameweza kugombana na Diamond Platnumz na vitu kama hizo, so ile attention ambayo ipo kubwa, ngoma ikija kutoka obvious, basi idadi kubwa ya watu itataka kujua kwamba kwenye hii ngoma kuna vitu gani ambavyo vimezungumzwa, so obvious utapata numbers nyingi na vitu kama hizo. So hiyo ni issue ambayo of course imekuwa ikifanyika sana kwenye mahusiano ya hawa watu wawili, japokuwa right now bwana, listen to tumeweza kuona baada ya chupa kuweza kuangushwa la Zuchu ambaye anaitwa Pwita, tumeweza kuona jambo zito ambalo ameweza kulifanya baada ya kuzidi kuexpress naweza kusema hisia zake kwa Diamond Platnumz na kuweza kuhisi kwamba ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akimkubali, lakini pia kuhisi kwamba ni mtu ambaye ni sahihi kwake, kwa sababu vitu ambavyo anapewa na Diamond Platnumz na yeye anapompatia Diamond Platnumz vimezidi kuonesha dhahiri shahiri upendo wao unazidi kuwa mkubwa kila siku. That's why hata Diamond Platnumz amekuwa akideclare kwamba Zuchu ni mke wake kabisa na hahitaji kuweza kupata mtu mwingine wa kuja kufulfill hisia zake kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.